Mwenyewe nimejivalisha.
Bana, kwa haraka haraka gharama yake Diva, tunaokopa watu wengine hapa.
Tukianga kama milioni hivi nafikiri, nywele ya milioni, viatu sio 250,000, yeah, like 2 million. Yeah.
2 million. Uone kama unaokopesha Diva wanawake wenzio.
Mimi maisha yangu bana, naishi navyojisikia mimi kuishi. If I'm happy, poa, wengine don't really matter to me.
Diva anaongea kinyonge sana usiku wa leo.
Mimi ni mnyonge. Haya, semeni, ulizeni.
Okay. Nitegemea kwenye red carpet ningemwona Diva the Boss akiwa na shemeji pembeni. Why peke yake?
Shemeji hayupo, ana shughuli zake, ameenda huko.
Okay.
Sio shemeji, mume kabisa ya.
Okay. Umekuwa ukificha ficha sana. Okay.
Nimeficha kwa sababu I really love privacy, unajua maisha ya sasa hivi ya mitandao haya, lakini very soon nafikiri mtamjua ni nani.
Yeah. Okay. Huyu mume alitoa ile mahari ambayo Diva the Boss alikuwa anahitaji.
Ameitoa kabisa, yani ni mume kabisa halali.
Okay. Watu walikuwa wanauliza mbona mahari ni pesa nyingi sana?
Sema
Ni kitu gani special ambacho Diva the Boss anacho?
Nimelelewa, nimezaliwa, nimekaa, nimesoma kweli. Kajamaa kajichekesha chekecha mle kaingia, kaona sio vibaya, lakini I'm legally married kabisa, nimeolewa kabisa, na nafikiri baada ya Eid, ile siku ya Eid tumepanga tutafanya harusi kubwa kabisa.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Performance ya Zuchu hasa.
Okay.
Enda H Baba, nataka nimuone H Baba.
Okay.
Ile iwe nataka nimuone H Baba.
Okay. Okay. Wait.
Sababu H Baba alikuwa anaongea sana alafu tumekutana.
Okay.
Mimi nakumbuka kati na join Wasafi alikuwa sema oh Diva sijui nini nini Diamond sijui na yeye wana kesi. Mimi nikanamwangalia tu oh njaa kule itampiga njaa atarudi huko.
Okay.
Amekuja.
Unataka kuniambia Chibaba njaa ndo alikuwa anamsumbua.
Of course njaa, hamna hela pale Konde Gang.
Sawa, juzi
Kipi ambacho kinakufanya useme hivi kwa Konde Gang hamna hela?
Hakuna, mimi nilikuwa Konde Gang na support, hamna hela pale, njaa tupu. Kwa hiyo tunamkaribisha Wasafi ale maisha mazuri.
Okay. Okay, ina maana kuwa Diva the Boss alikuwa akisupport Konde Gang kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa na
Business my dear, kama ubenefit na kitu, why would you keep on supporting someone ambaye huna benefit yoyote? Yeye alisema hajapata hata cent. I'm the second person, sijawahi kupata chochote pale Konde Gang.
Okay.
sawa.
Yeah.
Bana, inasemekana Diva ni moja kati ya watu ambao walikuwa na msukumo fulani hivi kuwatoa Kid na Chidi Kings Music na kuwapeleka pale. In my memory nakumbuka kuna kipindi ulishai kumconnect Kili na akafanya collab na Singa.
Singer ya na Brick and Lace, yes. Apparently wimbo ni wangu ule. Nilimchukua tu kwa ajili ya project, yes. I did that.
Bado unawasiliana nao wale au ndo tayari?
Hapana, sijawasiliana nao siku nyingi toka nilivyoacha kujihusisha na mambo ya Konde Gang, sijai kuongea nao seriously speaking.
Kwa nini wadogo zako wale Diva?
Cause life has to move, wao wako kule, mimi niko huku, yani mimi sitaki kujichanganya. Yani mimi nilivyoachana kabisa na Konde Gang, niliachana kabisa na Konde Gang.
Diva ni moja wa presenter au mtangazaji ambaye anafanya interview nzuri sana. Kitu ambacho anakitaka kwa mtu lazima akipate. Lakini pia umepata nafasi ya kufanya interview na Zuchu, na kama ambavyo unajua kulikuwa kuna story kubwa sana hapa katikati kuwa Zuchu na Diamond wanatoka na vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unamuona Zuchu, nadhani wanatoka na Diamond.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
If you ask me, ninavyoona nikiongea na Zuchu ana blush sana kuhusu Diamond. Alafu Diamond is my boss, he used to be my best friend, right now ndo boss wangu kabisa mwenyewe nambari moja. Ninavyoona, yes, there's something really going on there.
Couple yao unaionaje?
Tunaongelea issue.
Nafikiri one of the best couple ever. Nafikiri ni couple moja mimi mwenyewe personally I wanna support it to the fullest kwa sababu Zuchu ni msanii mzuri lakini pia ana respect, ana heshima sana na Diamond. Sisi mimi mwenyewe ni ya mke yule yule, yani anamfaa kabisa Zuchu, anamfaa sana Diamond.
Lakini mapenzi na kazi, Diva.
Yani fresh tu, mbona nani Barack Obama alimuoa mkewe yule na walikuwa wanafanya wote kazi. Mi nataka waoane wazee watoto. Yani mi yani I'm in to this.
Lakini si, ni kama watu wanaanza kusema Diamond anakuwa na watu alafu anawazalisha and then anaenda tena sehemu nyingine. Uone kama Zuchu anaweza akaingia naye kwenye mkumbo wa mabebi mama wa Diamond Platnumz ambao amewaacha.
Nani hataki kuwa baby mama Diamond? Kila mtu anataka kuwa baby mama Diamond.
Hata wewe.
Diva tena na wish.
Mi nimeolewa, mi na mume wangu aitwa Abdul. Yes, we're legally married, lakini hamna mwanamke hii industry asiyotaka kuzalishwa na Diamond. Atoke hapa aseme mimi sitaki, wanataka. Yeah, unapata fame, unapata vitu vingi kutoka kwa Diamond.
Samo
Unadhani hiyo ndio fimbo ambayo labda Diamond anawachapia hawa wanawake wengine kuwa ukiwa na mimi utapata fame, utapata na vitu kama hivyo labda?
And I'm not so sure, lakini mimi personally namsubiria kufanya naye interview nimuulize mambo mengi sana, nitapata ninachokitaka. Lakini jamani, kama you think you're beautiful na Diamond akatokea kukutunuku, jiachie. Bosi wangu nyie ana hela.
Sawa Diva, kuna baadhi.
Yaani unapata subiri, unapata kila ambacho unakihitaji ukiwa na Diamond. Mimi na very short time nimeingia Wasafi, nimefanya vitu vikubwa ambavyo sijawahi kufanya in 10 years. Na sina hata mwaka Wasafi. Sasa nani atakuzaa na Diamond? He's cute, he's handsome, he has the look, lakini he's the boss. Yaani watoto wako wanakuwa wanalipiwa shule, yani kila kitu, yani wewe miguu juu, unajua eh?
Okay.
Hiyo ndio benefit ambayo mtu anapata akizaa na Diamond.
Okay, unafanya kazi Wasafi, lakini pia Aliyah ni mmoja wa wafanyakazi wa Wasafi pale ambapo sasa hivi kwa story ambazo tunazo kuwa ni mjamzito na watu wana connect dot kuwa mimba ya Aliyah ni ya Diamond.
Ndio maana sifanyagi interviews.
Can you unaonaje? Kuna ukweli gani hapo?
Nimemwona Aliyah, sijamuona kama ana mimba, ingawa sijamuuliza, lakini she's a beautiful woman. Mimi I love Aliyah. So I don't know hiyo kama ni kweli au sio kweli, but nikifanya naye interview nitamuuliza.
Watu wamezoea kwenye shughuli kama hizi Aliyah ndo anaonekana kwenye red carpet, lakini siku ya leo hajaonekana kabisa, na ndio maana watu wanapiga mstari kwamba pengine ni mjamzito.
Utaratibu tu umekuwa tofauti. I'm sorry I have to go. My boss is calling me, natakiwa niingie ndani. Yeah, Aliyah, she's beautiful, she's beautiful. Me, this is Diamond we're talking about.
Bana.
Ukipewa nafasi ya kuchagua kati ya Zuchu ama Aliyah aweze kuolewa na Diamond.
Zuchu. Yeah, I'll go for Zuchu, yes.
Bana, swali la mwisho bana ile umesema kwamba kila mwanamke anatamani kuzaa na Diamond. Kuna baadhi ya wanawake tumeona wametoa mimba ya Diamond kama kina Penny, kama kina Officialin na nini.
Hawajielewi, hawajielewi, hawajielewi jamani, ibidi niingie ndani. Thank you.
Okay, sawa.
Hai.
Humu ndani namuona Diamond pamoja na bibia Zuchu. Mondi Mondi, Simba Simba.
Bado kama ambavyo unazidi kulisikia watu wanataka kumuona, watu wanataka kumuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako kwenye gari hapo, na watu wanasubiria kuona.
Inavyochemka hapo mbele.
Mamake.
Pata hela kwa mama. Huyu mzee amesimamisha watu wengi hapa. Mamake pata hela.
Unajua marudi nyuma basi.
Wewe rudini basi nyuma kama nafasi. Rudini nyuma basi. Chibu! Mondi! Mondi! Shusha kioo.
Oh.
Ndugu zangu, naombeni kidogo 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 kidogo. Bostale. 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 Huku ndo red carpet yetu. Bostale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.